Mawe.
Poa.
Vipi?
Fresh kabisa.
Poa, unaongea na Miriam kutoka Medani TV.
Ndio.
Naongea na Cosmas Cheka?
Ya, no.
Ah, hongera sana kwa ushindi wako wa juzi hapo uwanja wa Jamhuri.
Asante. Asante dada. Sema.
Hongera sana.
Asante.
Ulijisikiaje baada ya kutangaza mshindi?
Hapa nilisikia vizuri ile pamoja watu wengi kwa na malalamiko waliona kama nimebezwa kwa ushindi wangu, lakini nilisikia vizuri na namshukuru, hiyo ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu bila yeye singekuwa pale.
Wewe unahisi kwa nini watu wanalalamika dhidi ya ushindi wako?
Unajua watu walivyocheza, wanaona walivyocheza tofauti na mechi zangu zote. Sio kwamba yule ni mchezaji, yule alikuwa ana game fulani, ndio maana alikuwa kaambiwa ukipanga ngumi na kocha na kupiga.
Ndio. Ndio.
Ndio maana alikuwa na plani raundi ya saba na alikuwa na plani ya kunharibia. Alijaribu game wangu na saba watamani kwa watu ngumi ya kwa mfuruga, lakini mchezaji ambaye akipiga zangu mzuri kwa mabondia wetu pata mabondia wengine ambao hawajielewi basi sasa wakapewa na knockout. Sasa nijiandaa basi na mechi, lakini najua watu wengi wanalalamika, lakini unajua kwamba huu ni mchezo, sio kulalamika kwa sababu hamna faida. Yaani ndio fanya mazoezi.
Unawaambia nini ambao wanalalamika dhidi ya ushindi wako?
Ambia tu huu ni mchezo, hata tunalalamika kwa sababu matokeo yashatokea, yametangazwa. Kama mtu analalamika, anaona kipingamizi, basi naweza tukachange tena, akamleta boxer yake, mara hii ni kazi.
Ndio.
Akamleta boxer mwingine, mimi nikacheza, basi tupata matokeo anataka yeye mazuri.
Kwa hiyo ndio kusema bondia mwingine akija kucheza mnashindania tena huo mkanda au?
Vyovyote hata huu mkanda, kwa sababu hii beki bwana, mlango kibao kwa inazunguka. Inazunguka kwa ni vizuri. Ni vizuri ambao kila mtu anachukua kila mtu apate time, na mzuri wa boxer lazima apate time. Lazima apate time. Na kama apate time, lakini nashukuru Mungu nimepata challenge safi. Sitaweza kuongea sana kama maji bwana tano. Dada yangu, lakini niko safi, niko poa, naambia washiriki wangu kwamba nimerudi. Muda mwingi nilikuwa nimesimama, sasa nimerudi.
Ndio.
Nimerudi kuja kwa sababu watu wengi walikuwa wanalalamika hakuna ngumi, hakuna ngumi. Sasa tunacheka, rudi, sasa nimerudi. Sasa nimerudi.
Na
Nimerudi. Wanaleta nataka nawaambia tarehe 10 na tarehe 27 mwezi wa 11 na sisi tuna fight, na fight tatu, waje waone fight hiyo.
Utacheza na nani 27?
Mpaka sasa hivi haijakaa sawa. Ikikaa sawa basi tutatangazia umma kwa ujumla.
Hamna shida. Asante sana.
Nashukuru.
Ai.
Hapa taenda zangu mazoezini.
Wapi?
Naenda rafiki mazoezini.
Sasa twa mdogo wako bwana juzi amecheza hapo Cosmas Cheka.
Oi. Eh.
Anawakilisha Morogoro, si ndio?
Eh.
Unauzungumzaje ushindi wake?
Nazungumzia vizuri tu.
Wewe unaonaje?
Shwari.
Ushindi wa kwake au amepewa tu?
Kwake.
Eh?
Kwake.
Usiongee kwa sababu ni mtu ni mmetoka wote sehemu moja, ongea tu ya ukweli tu.
Bwana, mambo mengine hapo kuna gombana gombana kwake bwana.
Kugombana na nani sasa?
Wewe bwana ndio unakuja kuandika mtandaoni na kwa sio bwana, hapo hiyo siku watu wanaanza kuleta chuki.
Sikiza nikwambie.
Wewe utulia, wewe unajua ngumi, si ndio?
Ndio.
Yaani ngumi hata mtoto mdogo anajua huyu mechi mtu apigwa, huyu mtu ka draw, ngumi sare.
Ndio.
Yaani ngumi zinaonekana live, licha kuna majaji, lakini ngumi zinaonekana. Kwa hiyo kila mtu kaona hapa.
Kwa ni kila mtu ameona ilivyotokea juzi.
Kilichotokea ni nini?
Okay. Basi sawa, nashukuru.
Show jamani, au sio?
Una mechi cha 31 unacheza na nani?
Jina lake gumu kidogo ndio ila Mtailani.
Mthailand.
Ila jina lake bwana gumu kweli ndugu yangu.
Vipi atakaa?
Jamani, yani Marco Dinda wako stamina na bendera chuma mlingoti chuma show.
Show show.
Jamani. Hatari.
Haina noma, haina noma, tunakutegemea bana.
Bora kibamba na ipingu hiyo.
Haina noma, poa.
Sure.